Karibu tena wapenzi watazamaji wa hichi kituo cha Kenyan Media kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu. Asante sana kwa maombi yenu, nimerudi nikiwa shwari. Nilikuwa nimemisi kuwaletea taarifa siku moja, lakini sasa nimerudi nikiwa sawa. Mwenyezi Mungu awabariki kwa maombi. Mtazamaji wangu, sijui iwapo umeweza kunotice hichi. Mbunge wa Kikuyu Kimani Ichung'wah amepotea tangia Rigathi Gachagua aliposhinda uchaguzi mdogo wa Olkalou. Has anyone seen Kimani Ichung'wah mahala popote? Kulingana na mimi, Ichung'wah sijamuona. Ichung'wah alikuwa anapenda kelele. Ichung'wah alikuwa anapenda kuonekana kila wakati kwenye video akimtusi Gachagua. But tangia Gachagua ashinde kiti cha Olkalou tarehe 16 Julai, Ichung'wah hajawahi onekana. Mara ya mwisho nikiangalia kwenye ukurasa wake hapa hivi, Ichung'wah alionekana tarehe 16 Julai, na hapa alijiunga na familia moja ambayo ilikuwa imepoteza mpendwa wao. Kwa hivyo alikuwa kwenye mazishi. Kutoka hapo Ichung'wah hajawahi onekana. Mara ya mwisho Ichung'wah alichapisha ujumbe kuhusu mpira wa World Cup. Na kutoka hapo mtazamaji wangu akafanya nini? Akafunga comment section. Alipofunga comment section, mnaelewa ilikuwa ni tarehe 20 Julai. Tarehe 16 ndio Gachagua alikuwa ameshinda. Kwa hivyo akaona kwamba watu watamchongoa kuhusu kushindwa kwa UDA upande wa Olkalou. Akafunga comment section watu wasije wakatoa maoni yao. Kutoka hapo Ichung'wah amekuwa akiweka picha akisema kwamba tractors zinafanya maendeleo kwenye eneo bunge lake, lakini hajawahi onekana. Hapo jana tarehe 28 Julai ilikuwa ni siku ya mbunge wa Olkalou Sammy Kamau Waweru Ngoto kuapishwa. Ichung'wah kama majority leader, I had expected akuwe bungeni amkaribishe Bwana Sammy Kamau Waweru Douglas Ngoto wa DCP kwenye bunge baada ya kuibuka mshindi. But Ichung'wah was nowhere to be seen. What happened? What has happened to Ichung'wah? Nyote mnajua jinsi ambavyo Ichung'wah alikuwa anapenda pere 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 pere. Mara ya mwisho tena nilimuona kwenye eneo bunge la Olkalou akipigia candidate wa UDA kampeni, Bwana Sammy ama ukipenda Samuel Mchina. Alipokuwa anampigia kampeni ukipenda Mchina Nyaga, alisema yeye kama majority leader amempelekea sasa Bwana Mchina Nyaga Wetangula amwapishe. Papo hapo nikaona huyu Sammy Nyaga kipenda Mchina Nyaga wa UDA kabla ya uchaguzi alikula mpaka kiapo, alijiapisha. Lakini uchaguzi ulipoandaliwa tarehe 16 Julai, wananchi wa Olkalou wakamlambisha mgombea wa UDA sakafu, wakamkataa kabisa, akapata kura 5,000, huku mgombea wa DCP ambaye sasa hivi ni mbunge Sammy Kamau Waweru Douglas Ngoto akaibuka mshindi kwa kura zaidi ya 35,000. Kutoka hapo Ichung'wah hajawahi onekana.
Mr. Speaker, sir, I have the singular honor on behalf of the great people of Ol Kalou constituency to introduce the newly elected member of parliament for Ol Kalou constituency, the Honorable Samuel Muchina Nyaga.
A few moments later.
I, Samuel Muchina Nyaga, I do solemnly swear that I serve the people of Ol Kalou constituency with dignity, respect. So God help me. Kana tiguo? Njokere na Gikuyu.
What has happened to Ichung'wah? Remember, Ichung'wah alikuwa mstari wa mbele akileta miswada kumuondoa Rigathi Gachagua madarakani. Up to an extent akasema kwamba Gachagua atasahaulika chini ya wiki 2. Kutoka hapo DCP iliposhinda upande wa Ol Kalou, Ichung'wah aliingia ndani ya miti. Kwa sababu, ladies and gentlemen, kabla ya tarehe 16, tusemezane tu ukweli. Tusemezane tu ukweli. Kwa sababu we are all human beings. Kabla ya tarehe 16 ambayo ilikuwa ni Julai, siku ya kupiga kura upande wa Ol Kalou, tarehe 15 alikuwa upande wa Ol Kalou, tarehe 16, tarehe 14 alikuwa upande wa Ol Kalou, 13 Ol Kalou, tarehe 10 Ol Kalou akipiga kampeni. 8 alikuwa Ol Kalou mwezi huu. Kutoka hapo bana Ichung'wah amepotea. Kulingana na mimi, I can join the dots kutokana na kupotea kwa Ichung'wah. Kwa nini? Mnaelewa Ichung'wah ni majority leader. Kipindi ambapo ni majority leader, yeye ndiye alikuwa amepewa nafasi kushirikiana na wengine waende walete kiti cha Ol Kalou. Akiwa majority leader, akizungumza ni William Ruto anazungumza. Number one, mimi ninaona kwamba Ichung'wah amejificha kutokana na aibu ambayo waliweza kupata kutoka upande wa Ol Kalou. Wengi hawakuamini kwamba serikali inaweza ikashindwa. Wengi wa wabunge wa serikali, wengi wa viongozi wa serikali, they did not believe that an opposition party can defeat chama cha serikali. Mliona serikali ilipeleka mpaka wahuni kwenda kutisha wananchi wasijitokeze kwenda kupiga kura. But that one haikuzuia wananchi wa Ol Kalou wasijitokeze kwenda kupiga kura. In fact, walijitokeza kwa wingi kwenda kumchagua Bwana Sammy Kamau Waweru Ngotho wa DCP. Sasa ukizingatia Ichung'wah ni majority leader na anaonekana kama spokesperson wa Ruto Mlima Kenya, kupoteza Ol Kalou na DCP ya Rigathi Gachagua kushinda ni kupigwa kofi hadharani. Yaani ni ishara kwamba viongozi hawa ambao wanamsupport William Ruto upande wa Mlima Kenya hawatakiwi, hawatakiwi kabisa.
Ol Kalou is a learning lesson to the mountain and how they will vote. You get what I mean?
Okay.
And how they are listening to Rigathi Gachagua.
Okay.
That's very true. It is a wake-up call to anybody planning to run against Rigathi Gachagua and his party in Central.
Okay.
Yes.
So that's it. It's Mount Kenya and that's it.
That's That's it.
Ichung'wah amejificha kwenda kujiuliza, da, kumbe Gachagua alikuwa serious bwana. Nimekueleza wengi hawakuamini. Wengi walichukua zaidi ya masaha 24 kutoa matamko, akina Waiguru, Mwiguru, akina not Mwiguru, akina Waiguru kuniradhi, akina Mbarire Sicily. Hadi leo Itumbi hajarudi kwenye hali yake ya kawaida kuchapisha yale matusi ambayo alikuwa anachapisha kuelekea kwake Rigathi Gachagua. Kwa hivyo ni aibu ambayo imemfanya Ichung'wah kujificha. Maybe alikuwa anajificha mpaka huyu mbunge aapishwe ndiposa arudi bungeni, kwa sababu hangestahimili kuona aibu kwamba yeye ni majority leader wa William Ruto na huyu mbunge kutoka upinzani amekuja kwenye bunge, eti yeye ndiye anamkaribisha. Maybe alijificha ili kuondoa aibu mpaka huyu mbunge wa DCP aapishwe namna ambavyo aliapishwa hapo jana Jumanne tarehe 28, akapewa zana za kazi rasmi. Namba 2, Ichung'wah amejificha kutokana na referendum ambayo imetangazwa Mlima Fagia Wote. Nilikuwa hapa tangia kampeni za Olkalou zilipoanza, nikawaeleza hivi: iwapo DCP tashinda upande wa Olkalou, I had told you that that will be a referendum of Mount Kenya on how they are going to vote in 2027. But I had told you UDA ikishinda watakuwa wanajipiga kifua, watapata nguvu mpya ya kusema kwamba Gachagua hana mahala pa kujificha. Now that DCP ilishinda, a new referendum was declared in Mount Kenya. Anyone who associates with President Ruto, huyo ni adui, huyo ni msaliti wa mlima. Maybe Ichung'wah has come to his senses that mlima imeenda. Maybe Ichung'wah ameona kwamba hata yeye atapoteza, ameamua kurudi nyuma, ameamua kurudi nyuma because there is a new referendum in Mount Kenya. Ameamua kurudi nyuma. Wewe kama umemwangalia vizuri Rigathi Gachagua tangia ashinde kiti cha Olkalou, hata zile siku 45 ambazo alikuwa ametangaza kwamba hatatoka kabisa, atakuwa anafanya mikutano ya indoors upande wa Mnyoro. Tangia ashinde, Gachagua aliweka ile timetable ya 45 days kando kwanza, akaenda kupiga sherehe. Mliona alikuwa Meru Embu akiambia Ruku kwamba huo ujinga wako ambao unatuambia eti kwamba you are going to divide the mountain, it cannot be. Mpaka serikali imeona ndio wamepoteza mlima. I saw former comedian ambaye sasa hivi ni mbunge Jalango akisema kwamba ushindi wa DCP upande wa Olkalou ni ishara kwamba wananchi wa Olkalou wanamsikiliza Rigathi Gachagua na ni ishara kwamba 2027 wananchi wa mlima watamsikiliza Rigathi Gachagua. They will not listen to anyone who is associated with President Ruto. Nilikuwekea hiyo kanda mjamani. Number 2 or number 3, mimi ninafikiri kwamba maybe Ichung'wah aliamua kuchukua mapumziko, kurudi kwa drawing table, aangalie namna ambavyo atapiga siasa zake, kwa sababu mnakumbuka mara ya mwisho Rigathi Gachagua alienda upande wa Kikuyu kupiga kwa kampeni, Ichung'wah alimtumania wahuni wakamtandika, polisi wakamwagia vitoza machozi. Ichung'wah maybe amerealize kwamba unaweza ukatumia polisi, unaweza ukatumia wahuni jinsi ambavyo walitumia hata Olkalou, lakini tena washindwe. Maybe amerudi kwa meza sasa kwenda kufikiria namna ambavyo atapiga siasa na aweze kushinda upande wa Kikuyu. Let me tell you, hawa wabunge wako na madeni.
Hawa wabunge wako na madeni, wanataka maybe na wao waweze kurudi madarakani ili walipe yale madeni ambayo walikuwa nayo. No one mwenye anataka kupoteza, hakuna mbunge mwenye anataka kupoteza. Ichung'wah maybe amerudi kwenda kuangalia namna ambavyo atarudi upya. Na mwisho yaweza ikawa kwamba Ichung'wah he is unwell. Hiyo nimeiweka as NB kwa sababu Ichung'wah amekuwa akitandika tu picha za maendeleo kwenye bunge lake, bungeni haonekani. Maybe he might be unwell, and I've used maybe he might be unwell, kwani aligonjeka baada ya Rigathi Gachagua kushinda pande wa Olkalou, ama alipatwa na mshtuko akagonjeka kwamba DCP imeshinda mlima. Na mwisho maybe William Ruto he confronted Rigathi Gachagua. Maybe Konradi, I'm sorry, maybe William Ruto confronted Kimani Ichung'wah that you are, maybe you lied to me to impeach Rigathi Gachagua. You told me Gachagua will be forgotten within two weeks. Now see, don't know what is your take, but Kimani Ichung'wah amepotea sana sana, hadi niliona kuna Cecily Mbarire ameandaa mchango upande wa Embu tarehe 31 itakuwa ni Ijumaa. Amealika akina Murkomen, amealika akina Farouk Kibet, lakini sijaona picha ya Kimani Ichung'wah ikiwa kwenye hilo bango. He might be unwell ama ameamua kupumzika to re-strategize jinsi ambavyo atatetea kiti chake upande wa Kikuyu kuniradhi. May God bless you. Asanteni sana.